Samahani mdogo wangu, maana nimepita hapa nimeenda gengeni, nimekuona unalia na nimerudi hivi na kuona unalia. Shida nini?
Nina stori ndefu sana dadangu. Nimetoka nyumbani kwetu Iringa kuja kwa dadangu huku mjini Dar es Salaam. Nimefika pale Mbezi, nimeibiwa kila kitu nilichokuja nacho kutoka nyumbani kwetu. Isitoshe nikapata msaada kwa kaka mmoja aliniambia atanisaidia. Akanichukua tukatoka kule Mbezi mpaka hapa, mpaka kule kwake. Lakini alininyanyasa kijinsia.
Kwa hiyo huko wewe una ndugu kabisa?
Huku sina ndugu aina yoyote, nipo kama mimi unavyoniona. Huku wenyewe sijui niko wapi. Toka jana sijala.
Pole sana. Wewe ni mwanamke mwenzangu, mimi nitakusaidia, usijali. Sawa, usiendelee tena kulia.
Sawa dada.
Aya, nifuate. Saizi mume wangu,
Salama.
nilivyokuwa natoka gengeni nilikutana na huyu dada. Huyu dada ana matatizo, kwa hiyo kwa hali nilomkuta nayo nikashindwa kumwacha, nikaamua nije naye, ila utanisamehe mume wangu.
Unaamini kama ni mwema? Maana dunia imeharibika sasa hivi.
Hamna mume wangu bwana.
Unaitwa nani binti?
Naitwa Queen.
Queen. Karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante, nashukuru kwa kunipokea.
Sawa, usijali.
Basi sawa, ngoja nikamuoneshe mazingira huko.
Sawa. Mimi nipo hapa. Queen. Sisi tumekuita hapa, kuna jambo tunataka tulizungumze kidogo. Nafikiri unaweza ukashangaa kwamba jumba lote hili tunaishi wawili tu. Mimi na mke wangu tumebarikiwa vitu kama hivyo unavyoviona, tajiri, mali, na tunaishi kwa furaha sana. Tunapendana. Mimi nampenda sana mke wangu. Of course najua na yeye ananipenda. Lakini hivi unavyotuona tuna matatizo.
Matatizo?
Yeah. Tuna matatizo makubwa sana. Hapa unavyomuona mke wangu hana uwezo wa kushika ujauzito. Lakini mbali na hilo, mimi siwezi kumwingilia mke wangu. Yeah, lakini hii inatokana na sababu za kimila na desturi. Tuna furaha lakini pia tumekosa hivyo vitu ambavyo nilivyokueleza. Sio mke wangu?
Ndiyo mume wangu. Queen, nakuheshimu sana mdogo wangu.
Abe dada.
Samahani lakini kama nitakuwa nimekuvunjia heshima.
Nilikuwa naomba uwe mke mwenzangu. Samahani lakini mdogo wangu, naomba unisaidie kwa hili, maana mi sina uwezo wote wa kumtimizia mume wangu haja zake, siwezi. Na sihitaji mume wangu aende huko nje akahangaike na vibada vingine. Nilivyokuona wewe, nikajua unaweza kunisaidia mdogo wangu. Afu nilikuwa naomba hii siri iwe mimi na wewe na mume wangu. Sawa?
Hapana dadangu. Mimi nakuheshimu sana kama dadangu wa tumbo moja, tumezaliwa pamoja. Kwa sababu ulinipokea nilipokuwa na shida. Sikujua nitapata wapi hifadhi pa kuishi, ila wewe ulinichukua mimi kama ndugu yako, ukanileta kwako, ukanitambulisha kwa mume wako, tukaishi wote kwa furaha na amani. Leo hii unataka mimi nitembee na shemeji yangu? Hapana dadangu, sitaweza.
Kila binadamu ameumbwa na madhaifu, na haya ndo madhaifu yetu. Queen, natamani sana kumuingilia mke wangu, lakini nikimuingilia atakufa, na mimi nahitaji mke wangu aishi. Tunajua unatuheshimu sana Queen, lakini hata sisi tunakuheshimu pia. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tusaidie hichi kitu ambacho amekueleza mke wangu.
Najua Queen mdogo wangu unatuheshimu sana, ndio maana nilitanguliza neno la kwanza, msamaha. Naomba tusamehe kwa hilo.
Sawa, nimewaelewa kwa kila kitu mlichoongea. Nitawapeni majibu, naomba niende ndani kwanza nikafikirie.
Sawa, lakini utatusamehe kama kuna sehemu tutakuwa tumekukwaza. Sawa.
Okay, hamna shida.